Ndugu viongozi, wageni waalikwa, washiriki, mabibi na mabwana, ninawiwa kutumia nafasi hii kuwapongeza sana wanafunzi wenye ulemavu mliopo hapa chuoni kwa jitihada zenu mnazozionyesha katika kozi mbalimbali za masomo, na hii inadhihirisha wazi kuwa mnao uwezo wa kutosha. Pamoja na ulemavu mliokuwa nao, hilo halikuwa kikwazo kwenu katika ngazi mbalimbali za elimu mlizopita, na pia si kikwazo katika masomo yenu na maendeleo mengine kwa ujumla hapa mliko na huko mbele katika maisha yenu nje ya chuo. Nawapongeza sana. Ndugu zangu wanafunzi wenye ulemavu, mko hapa kwa sababu mna ndoto, na wala sio kwa ajili ya masomo tu, bali kuwa na kitu cha kuchangia katika jamii na taifa zima kwa siku zijazo. Ninatambua wengine tumetoka kazini na wengine ni wanafunzi wapya ambao bado hamjaajiriwa. Tunawatarajia nyinyi ndio raia mtakaolijenga taifa letu la Tanzania na kuchangia ipasavyo katika maendeleo yake kiuchumi, kijamii na kisiasa. Miongoni mwenu wanafunzi wenye ulemavu wapo ambao ni mawaziri wa kesho, wapo walimu, madaktari, wapo marais pia watakaoliongoza taifa letu, wapo marubani, wahasibu, wabunge na katika fani zote ambazo pia wanafunzi wasiokuwa na ulemavu wanazifanya. Naamini mtatokea na nyinyi huko, wenzangu wenye ulemavu. Mnatambua pia wapo wenzetu wengi tuliwaacha darasa la 7, wengine kidato cha 4, wengine kidato cha 6 kwa sababu ya changamoto mbalimbali zilizokuwa zikiwakabili kulingana na hali ya kijamii, kifamilia na ulemavu waliokuwa nao, na wakashindwa kuzishinda changamoto mbalimbali zikiwemo unyanyapaa kutoka kwa baadhi ya jamii zenye mtizamo hasi dhidi ya watu wenye ulemavu. Lakini nyinyi ndugu zangu na marafiki zangu mmethubutu na mmeweza. Hongereni sana sana. Hii inaonyesha na kudhihirisha na kuthibitisha kwamba kuwa na ulemavu sio kutokujiweza. Na ninapata faraja kubwa sana nikiwa nimesimama mbele yenu na nyinyi mkiwa mnanitizama. Inanipa matumaini makubwa kuona kwamba kundi la watu wenye ulemavu linaendelea kusonga mbele, na ndiyo kiu yetu ya serikali kuhakikisha kwamba mnasonga mbele. Mimi ninaamini sana kwamba watu wenye ulemavu tunao uwezo mkubwa sana kama alivyoeleza profesa hapa. Niwaombe mtumie vipaji mlivyokuwa navyo kuendelea kuionyesha dunia kwamba tuna uwezo mzuri tu na mkubwa wa kufanya kazi. Kwa kufanya hivyo, hata wale ambao wana nia ya kuwabagua wanarudi nyuma. Msiwabague, wapendeni, wathaminini na muwaheshimu watu wenye ulemavu na muwasaidie pale wanapohitaji msaada ili waweze kutimiza ndoto zao.
Swala la ukimwi inabidi nalo tuchukue tahadhari, na takwimu zinaonyesha kwamba sasa hivi maambukizi mapya yako kwa vijana ambao wanaanzia miaka 15 mpaka miaka 24. Yaani hili ndio kundi ambalo liko katika mazingira hatarishi sana. Kwa hiyo niwatie shime watoto wangu kwamba lazima mchukue tahadhari zote kuhakikisha kwamba hupati maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi.
University yetu ya Dodoma tutakuwa tukichukua wanafunzi wote walemavu Tanzania nzima wanapokataliwa kokote kule, sisi tutakuwa tunawachukua. Kwa hiyo aliniomba pale mnapojaza form, mnapoomba vyuo, kuna sehemu tunaandika disabilities, if any, si ndio? Usiogope kuandika unapoomba UDOM, labda vyuo vingine sijui, usiogope kuandika ulemavu wowote ambao unao.
Ndugu mgeni rasmi, sisi kama jumuiya ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Dodoma tunaamini katika uwezo uliopo kwa mtu mwenye ulemavu na umuhimu wa kumpatia mtu mwenye ulemavu nafasi ya kuonyesha uwezo wake. Kilio cha mtu mwenye ulemavu sio cha kuomba kupata upendeleo wa aina yoyote, bali ni kilio cha kuomba kupata nafasi ili aweze kuonyesha uwezo wake. Ni kilio cha kuomba kupata nafasi ya kuonyesha kuwa ulemavu sio kukosa uwezo.